Bwana Yesu, asante kwa sababu ya wema wako na fadhili zako. Lihimidiwe jina lako na uaminifu wako katikati ya maisha yetu. Hata leo umetupa fadhili nyingi, umetupa nguvu, umetupa uweza. Sai tena e Bwana, tuko kwa ibada hii ya siku ya pili katika siku 30 ambazo Mungu umetupa kuzungumza juu ya gharama ya kurejesha mahusiano. Kama ndivyo e Bwana, tunajua pako mahali palipoharibika, na katika uharibifu huo wewe ukashuka kuparekebisha, kupafinyanga tena, kupaumba tena, kupatamkia tena, kupainua tena, kupaponya tena, kupaganga tena. Hata sisi saa hii Bwana tumesogea mbele zako hemani mwako, vile tulivyo, wewe unatufahamu, unafahamu haja tulizo nazo, unafahamu hali tuliyo nayo, unafahamu mahali tunapopita, na unafahamu mahali unatamani tufike. Kama ndivyo, Yesu, saa hii ya kwako, saa hii ya kwako, saa hii ya kwako, jifunue tena katika mwezi huu, jifunue tena kwa hii siku ya pili, jifunue tena kwa siku zote ambazo tutakuwa hemani mwako. Sasa Bwana, jifunue kwa neno lako, ile sakramenti ya meza ya Bwana ambayo watoto wako wameshiriki sasa, wameshiriki sasa, iliumbe neno lako ndani yao, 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 ilishikilie, asiwepo wa kuling'oa, asiwepo wa kulipotosha, asiwepo wa kulitoa, asiwepo wa kuliharibu, likajengwe katika huo msingi wa damu yako na mwili wako, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu tumeomba. Amen, amen, amen. Ungemshangilia Mungu tu alafu keti kwa dakika chache. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Asante Yesu kwa neema unatupa tena. Jana nilienda kipengele cha tatu ambapo Adamu aliambiwa hakika utakufa. Tafsiri ya mauti ilikuwa ni nini? Kipengele cha tatu, tafsiri ya mauti ni vita, vita baina ya nyoka na uzao. Nyoka anapewa uhalali wa kuinua vita katika uzao wa mwanamke. Ile ni indicator mojawapo ya mauti kwa Adamu na Eva, indicator mojawapo ya mauti kwa mtu aitwaye mwanadamu, ni indicator mojawapo ya mauti ya mtu aitwaye kiumbe cha mfano na sura ya Mungu. Naomba nikusomee mistari michache. Zaburi ya 51 mstari wa 5. Zaburi
Zaburi ya 51 mstari wa 5.
ndio Ndio.
Maandiko yanasema, tazama mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatia.
Tazama, mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alichukua mimba hatiani, alichukua mimba hatiani. Yaani before mama yangu kuzaa au kumzaa au mimi kuzaliwa kwenye hiyo familia, nyoka alishainua uadui before hata mimba yangu kutungwa. Mama yangu alikuwa ni najisi, amenajisiwa na ule uhalali wa vita ya nyoka katika uzao. Kwa hiyo mimi ninayetungwa ndani yake automatic ninatungwa katika hiyo misingi ya vita. Unanielewa? Yaani mimi kama before vita ilishainuka, alafu mimi nikazaliwa kipindi hicho, ile vita automatic na mimi nimo ndani yake, kwa sababu sikuwa nje ya hiyo vita. Sasa unaweza ukajiuliza ukaniambia, mchungaji, mbona mi naomba na Mungu ananijibu? Mbona mi natafuta na Mungu ananipa? Lakini narudia kusema sentensi nimesema jana, ukimesa kidogo, gharama utayolipa Sio ya kawaida. Yaani mess up kidogo tuone vita yake. Kosea tu kidogo, alafu huo mlango ufunguke. Utastruggle kunyanyuka hapo, utaomba kunyanyuliwa hapo, watu watakushika uinuke, lakini umeng'ang'ania kama vile ardhi imekushika, kama hiyo hayo mazingira yamekushika, huwezi kuendelea. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu vilikutangulia na vinakutangulia, vinakusubiria. Dondoka tukushike hapo, kosea tukufunge hapo. Yeremia, hey, hey, hey. My Lord, my God. Yeremia, Yeremia, Yeremia 8:6. Yeremia 8:6.
Yeremia 8:6.
Ndio.
Maandiko yanasema, nalisikiliza nikasikia, lakini walisema yasiyo sawa. Hapana mtu aliyetubia maovu yake akisema, nimefanya nini? Kila mtu hurudia mwendo wake mwenyewe, kama farasi aendavyo kasi vitani.
Nisikilize. Nalisikiza nikasikia, lakini walisema yasiyo sawa. Hapana mtu. Hayo yaliyo yasiyo sawa ni yapi? Ni haya: hapana mtu aliyetubia maovu yake akisema, nimefanya nini? Nimefanya nini? Kila mtu hurudia mwendo wake mwenyewe. Kila mtu hurudia mwendo wake mwenyewe kama farasi aendavyo kasi. Yaani wewe kuokoka unafikiri uko salama kwa sababu umeokoka, lakini usalama wako wa wokovu ni toba ambayo wewe umejua kweli, umeipeleka hiyo toba ya kweli kwenye misingi ya uzao wako. Ile toba ya kweli ikifika, inavunja uhalali wa wewe kulipizwa au kupigwa. Kama hujatubu ukifikiri ni kosa lako ambalo linakuhitaji toba, hapana, linalokuwajibisha hata sio la kwako. Kuna eneo unalipa gharama, sio kwa kosa lako, ni kwa kosa la waliokutangulia. Kuna mahali umekwama, sio kwamba wewe ni mdhambi sana, ni mtakatifu na ukifa unaenda mbinguni, lakini ukimesa adui anakugonga. Kwa nini? Kwa sababu hamna aliyeenda kwenye misingi na kutubia misingi. Na hoja ni pale Yeremia 8:6 anasema, ukisema nitubu, nimefanya nini? Mimi sijatenda dhambi, mimi sijazini, usiibe sijaiba, usimshuhudie jirani yako uongo sijamshuhudia, usitamani sijatamani, mwabudu Bwana Mungu wako. Hata sasa hivi niko kwenye ibada. Ukitoa sadaka mchungaji, na mimi huwa natoa. Ukisema imba, na mimi huwa naimba. Ukisema tuombe, hata sasa hivi nimekuja kwa sababu ya maombi. Sina kosa nikijifundisha, lakini misingi iliyonijenga, misingi niliyosimamia ina uhalali wa kuachilia mkiba. Bwana Yesu asifiwe. Biblia wakati mwingine inasema nilitakalo kutenda silitendi, nisilolipenda nalitenda. Alafu anasema hivi, asiyewapenda wakwao ni mbaya kuliko. Kwa hiyo hapa kila mtu anakimbia na njia yake katika usalama wake kama farasi. Nifanikiwe, watoto wangu wafanikiwe, uzao wangu ufanikiwe, lakini uzao wa nyuma yangu uharibikiwe. Na ndio maana sina sababu ya kuomba toba, sina sababu ya kushuka, sina sababu ya kupajenga palipoharibika. Kwa nini? Kwa sababu mimi nakaa kwenye nyumba nzuri. Kwa nini? Kwa sababu mimi nikiombea pepo linatoka. Kwa nini? Kwa sababu mimi afya yangu haina shida. Kwa nini? Kwa sababu mimi nikimuomba Mungu chochote ananipa, watoto wangu wako salama. Hey! Kesho yani wakimesa tu wakaondoka kwa Mungu wako kidogo, wakaondoka tu kwa Mungu wako kidogo, watakuja hapa na wheelchair. Ninaeleweka, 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 unanielewa? So una sababu Ya kuinua toba juu ya hiyo vita ambayo Mungu aliiachilia kwa sababu ya hasira. Nyoka anapewa kibali, unajua, cha kuinua vita juu ya uzao wa mwanamke. Anapewa kibali na Mungu. Anayeweza kuondoa hicho kibali ni Mungu mwenyewe. Lakini anaondoaje? Lazima awepo wa kusema Baba rehemu, Baba samehe, Baba tuondoe, Baba tutakase, Baba tuishe, tuponye tena, tugange, tujenge. Lazima atokee. Kama tu kikao cha sisi kupata hii neema ya kuizungumza leo huko mbinguni, Yesu alitoka mmoja katikati ya wengi walioko mbinguni. Kwani mbinguni yuko peke yake tu? Alikuwa yeye na Baba? Kuna maserafi, kuna makerubi, kuna wenye uhai, kuna malaika, lakini Yesu peke yake akasema nitume mimi. Kwa nini? Hata kwenye misingi ya uzao, kurejesha mahusiano ya vizazi inamhitaji mtu asimame mahali palipobomoka, apajenge. Jesus, Jesus. Oh my Lord, my God. Mungu wangu, Mungu wangu. Okay, nisogea hatua ya nne. Hatua ya nne. Hatua ya nne, alafu tuende kwenye maombi. Hatua ya nne. Jesus, Jesus. Jambo la nne, kufa au hakika mtakufa, tafsiri yake ni ongezeko au uhakikisho wa mazidisho ya uchungu kwa mwanamke. Ongezeko au uhakikisho wa mazidisho ya uchungu, sio mazidisho ya furaha, mazidisho ya uchungu. Yaani kifo kwa tafsiri ya kitabu cha Mwanzo, kwa lugha ya Mungu kwa Adamu na Eva, ni mazidisho, mahakikisho ya maongezeko ya uchungu kwa mwanamke. Ndio maana ukisoma kila eneo unaambiwa tukianza kwa watoto anasema mtoto mpumbavu ni mzigo kwa mamaye, lakini mzuri wa baba. Anayepewa kila kibaya ni mama. Why? Kwa sababu amehakikishiwa mazidisho na maongezeko ya uchungu. Anayelia sana sio baba, ni mama. Anayehangaika kiimani sio baba, ni mama. Anayehangaika kwenye malango ya kiuchumi na anayefungua malango ya kiuchumi sio baba, ni mama. Anayemiliki ni baba, anayefungua ni mama. Mwanaume anaweza kuwa na kazi kubwa, alafu akaoa mwanamke mpumbavu, wakaisha kijinga. Inaeleweka? Alafu utaweza kukawa kuna mwanaume hana fedha akaoa mwanamke mwelevu, wakaishi kibosi. Sio ishu ya mwanaume ana hela, ishu ya mwanaume ana hela yuko na nani? Sio ishu mwanaume hana hela, ishu mwanaume hana hela yuko na nani? Ndio maana wamama mnajisifu sana kwenye maendeleo ya mwanaume, kuna mwanamke nyuma yake. Well and good, lakini hapa maana ya kifo ni uchungu. Daktari leo ajaje hapa, nitaka nimpe kazi, angewaambia mwingine huyo hapa. Watu waliobeba uchungu kwa kiwango kikubwa ni ninyi wanawake, sio wanaume. Pamoja na kulia sana mnapolia, yaani pamoja na kulia kwenu mnapolia, mnasema watu natoa, unajua mchungaji, watu naachilia, huwaga amuachilii. Yaani analia hapa na bado liko rohoni, analia na kesho na bado liko rohoni, analia na kesho kutwa na bado. Mwanaume anaweza kukupuuza hata unavyolia, unalia na kuangalia, utasikia lia sana, alafu huyo kachapa, ndio imeisha hivyo, unalia damu. Nini kinatokea? Ni mahakikisho Ya maongezeko ya uchungu. Watu wanaoweza kuingiza amani haraka na kuondoa amani haraka ni mwanamke, sio mwanaume. Yaani unaweza kuwa very comfortable sasa hivi dakika 2 nyingi, nakwambia umegeuka kama simba. Unaweza kawa normal kabisa, ni nyumba ikatulia. Ngoja uone, unasema hii ibilisi imeingilia wapi? Aliyekuwa ananena kwa lugha ndo huyu. Hey, mbona hafanani na wale wanaofanyaga hivi? Yaani dakika within a nini, ni hakikisho la maongezeko ya uchumi. Anatembea kwenye hiyo base iliyojengwa, kama hajatubu. Biblia inasema usimwache mwanamke mchawi akaishi. Kwa nini? Kwa sababu anaweza kuloga hadi kikombe. Yaani una kikombe kizuri, kila siku anakuona nacho, anakiroga kikombe. Kwa nini ako nacho? Si kama unanielewa? Na hapa ndipo ambapo unakuta anayehangaika na watoto ni mama, anayehangaika na ibada ni mama, anayerithisha watoto habari za Mungu sio baba. Baba anasimamia, mama anarithisha ibada. Na hapa nataka nitoe msisitizo jioni ya leo, ibada za jioni za nyumbani, kuhani ni wewe mwanamke. Wewe ndio utaweza kuwajenga watoto wako wafanye ibada au wasifanye ibada. Kama unaweza kuwapikia chakula na ukawaambia saa 6 wakala wakala, na ibada nayo unaweza ukawaambia kabla ya kula ni ibada na wakafanya. Sio baba. Baba anaweza kuja huko alishapita amekula zake chipsi, ah, mke wangu leo vikao vilikuwa vingi, anaenda zake kulala, hana time. Wewe huwezi lala watoto wako hawajala. Yeye anaweza lala watoto wake hawajala, hana time. Hata habari za Mungu, anayembeba Mungu ni mwanamke, anayemsimamia Mungu ni mwanaume. Na kwa sababu ya habari za Mungu, babu zetu walijua vita ile niliyokuwa nawafundisha jana ya baba na mama. Walijua babu zetu wakawa wanakataza mtu kwenda kuoa nje ya kabila jingine. Kwa nini? Kwa sababu ana impact Mungu mwingine kwenye hiyo territory. Akimleta Mungu mwingine, vita haiwi kawaida. Walijua katika ulimwengu wa roho, na walijua ibada zao zitakosa uhalali. Sasa wewe wa Moshi kaoa Mgogo, Mungu wa Mgogo ni mbuyu, Mungu wa kule yule wa kule ni kwenye sijui masale sijui manini manini wapi wapi, Mgogo atatii masale, si anakata mkuni. Hana amefukia mambo ya Mungu huko, hana time. Yeye anajua kila mti unafaa kuwasha moto. Ende kukutana na habari za miungu ya watu ataiharibu. Kwa hiyo wazee wakawaliji watu kwamba hakuna usioe, hata Biblia ilikataza, lakini Yesu akasema, ah, wewe pazia limeondoka. Ah, hata mimi nisingeondoka ningekuwaje sasa? Yesu wangu. Kwa hiyo hii ina dilute, lakini pia inaongeza vita usipokuwa makini, kwa sababu huyu anakuja na Mungu wake na ibada za kwao, na huyu anakuja na Mungu wake na ibada za kwao, huyu anakuja na uchungu wa mama yake, na huyu anakuja na uchungu wa baba yake. Mkiwaka hapo mpaka watoto wanasema hivi, hawa ni wanandoa, ni mama yangu au ni baba yangu huyu, au ni siwajui hawa wapi? Chungu una uhalali ndani yake, unaweza kusema chochote bila kuangalia mazingira. Na hapa msiwahukumu watu wanapofikia kwenye hiyo max. Nisikilize vizuri, kuna level ya uchungu wa misingi unainuka ndani ya mtu, unaondoa utu wake, anaweza fanya chochote. Salama yako ni nini? Wewe ambaye unajua hichi ninachokizungumza leo ni kushuka hepa, mpe kesho. Eliya wakati anajenga madhabahu, before yeye kutoa sadaka dhabihu, aliwaacha miungu wengine watoe sadaka. Alikaa mbali na wale makuhani wa miungu mingine. Sometimes wewe kujipa distance inakupa nafasi ya Mungu wako kuzungumza na wewe kwa hekima, lakini ukijiatachi na wewe misingi ya kwenu inainuka, mnakutana hapo level. Nakwambia baba utahamia kwa watoto, mama utahamia sebleni. Nazungumza habari ya mazidisho ya uchungu kwa mwanamke.
Kama mwanamke anazidishiwa uchungu, alafu mwili wake unatumika kumlisha mtoto ili azaliwe, mtoto hali kupitia kwa baba, anakula kupitia kwa mama kila siku kwa siku ngapi hiyo? Miezi 9 aliyokaa, kwa wale waliokaa 9, wale sisi tuliokaa 12, haya na sisi weka miezi 12, wale waliokaa 8 sijui 7, weka hapo. Amekula uchungu kiasi gani huyu mwanaume? Amezaliwa na hamna mtu aliyemtubia, na ndo amekuoa sasa. Mwangalie jirani yako, mwambie chuma unoa chuma. Yaani ndo mmeo yani. Yaani ndo mtoto wako yani, wewe na hasira. Hey, Biblia ya zamani mimi na siku hizi tumedailuti mambo. Siku hizi tumedailuti mambo sana. Ngoja nisiende huko, nirudi huko. Mama Hekima ameniangalia akasema ngoja nisogee. Ninasema hivi, siku hizi mmedailuti sana mambo. Yaani wewe fikiria huyo ndo mmeo, alafu na ile lugha unamwambiaga. Ana uchungu wa mama yake, ana uchungu wa bibi yake, ana uchungu wa bibi bibi yake. Hiyo nomo haiko. Na wewe umeolewa, hamna toba. Na mbaya zaidi, kwenye ndoa mnaheshimu sherehe kuliko kuheshimu ibada. Kwa hiyo mnakuja ibadani hapa hata kucha zisiguswe. Na waangaliaga na wapima. Hey, haki ya Mungu. Kuja hapa kwenye ibada umepakwa wanja, yaani hata jasho unafutwa hivi. Unaomba nini wewe toba siku hiyo unaolewa wewe unaomba toba gani? Uko na kitambaa. Mimi nakuangalia. Mimi nawaambia ndio mwaka huu nimeanza kufungisha ndoa na si bado sijafungisha. Toka nimekuwa mchungaji mwaka wa 12 sijawahi, na ndio mwaka huu nimeamua kuanza. Wana wangu, hivi mnajua mnachokifanya? Naangalia kule mkituita ukumbini mnavyocheza, wakati hapa kanisani mnakuja daily hata nani hey! Haya haya haya, oi, kanisa linapeleka wapi watu hawa? Yaani sehemu ilitakiwa uje huko vi, yaani huko hivi ni hapa, lia na Mungu wako. Mmewahi kuona kuna sister anavaa nguo ina nani inampasua eh? Kwa nini? Mmewahi kukuta kuna mtawa anavaa nguo yenye mpasuo? Kwa nini? Acheni mnaita wale wa nini wanafundisha kitchen party. Achaneni nao wale, nipeni dili mimi, nipeni hizo dili niwafundishe mimi mabinti zenu wajue. Sasa mnaenda mnamchukua mama mwenyewe ameachika, hana ndoa, anafundisha kitchen party. Haya, ndio huyo dada anakuja amepiga wanja, amebadilisha sura, amebadilisha nywele, amebadilisha kucha, yaani hey! Mimi nataka niwaambie kuna vitu, fungueni macho. Leo hii covenant ya ndoa haipo. Huyu ana uchungu wa baba yake, huyu ana uchungu wa mama yake na bibi zake, na huyu ana uchungu wa mama yake na bibi zake, wanaoana kwa covenant ya pete. Haya, mimi sitaki kwenda huko, twende kwenye vifungu kwa dakika chache nimalize. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanauliza mchungaji, usiumalizie hapo, sio agenda yangu hiyo, lakini nataka nikwambie mpasuo ni tafsiri ya huyu mtu amebakwa. Ndio yule dada alipobakwa na kaka yake ndo akachana nguo yake, kutoka amechana hapo ndo mpasuo ukaanza. Aliingiliwa na kaka yake akaichana ile nguo. Someni Biblia au mnahuwa mnasoma nini? Soma Biblia kama gazeti. Akachana. Kwa nini? Kwa sababu hakuwa tena bikra. Haya kibinti kidogo nakavalisha katoto kadogo mpasuo mpaka huku. Hey, hasa sisi tunaojua tunasema Mungu wangu Yesu na Maria Yesu.
Lakini nini? Ni maarifa. Wanatakiwa wavae mpasuo watu walioolewa. Ukifunga ndoa tunakuruhusu kuvaa mpasuo. Hujafunga ndoa, ukivaa tunajua ina maana. Kwa hiyo nikiangalia mabinti zangu hapa nasema Mungu wangu, ndoa ipo kweli hapa? Yesu na Maria. He. Ishara ya nje, mimi sisemi ishara ya ndani. Ishara ya hivi leo hii Yesu anatakiwa kuzaliwa. Yesu anatakiwa kuzaliwa kwa mabinti tulionao. Anazaliwa wapi? Najua tunakosa ukombozi hivi hivi. Njoo ameniangalia hivi. Yaani I feel niwaambie ule ukweli. Wachache sana mama. Wachache tena wakutafuta kwa manati. Wachache tena wakutafuta kwa manati. Wachache tena wakutafuta kwa manati. Hawajitunzi. Mabinti leo hawajitunzi. Na lawama mimi kama mchungaji nalaumu wazazi, hamwafundishi mabinti kujitunza. Sio mada yangu, mimi naongelea uchungu, mazidisho, uhakikisho wa mazidisho ya uchumi wa mwanamke. Tunaposema vita ya uzao inaanzia huko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo binti, unaweza ukaona unapoenda kutubu unatakiwa kutubu kwa kiwango kipi juu ya hiyo misingi, kwa kiwango kipi? We mzazi unapoenda unasogea mbele za Mungu, unatakiwa ujue namna gani unatakiwa kuwa serious na hiyo kitu unafanya. Lazima ubebe silaha zote, uvae silaha zote, maana hii vita sio ya mchezo.
Kusababisha anguko kwenye familia na kusababisha anguko kwenye misingi. Maana umesema kama misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini?
Haya, sawa, andika tu, andika tu.
Jioni ya leo ninasimama mbele zako kuomba rehema e Bwana, kuomba toba e Bwana, kwa ajili ya kila jambo lililofanyika, kwa ajili ya kila sadaka, kwa ajili ya kila uharibifu uliofanyika na watu waliokwisha kupita katika vizazi vya mahali nilipotokea.
Sabini. Unaweza kuandika Methali sura ile ya 10 mstari wa kwanza na wa kwanza. Methali 10:1 nasema, mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo kwa mamaye.
Jioni ya leo ninasimama kama mtu aliye hai katika hizo madhabahu, katika hiyo madhabahu, katika hizo ibada, katika hizo sadaka ambazo katika hizo zimeachilia uharibifu.
Mzigo ni huzuni, mzigo ni majuto, mzigo ni majonzi, mzigo ni machozi.
Jioni ya leo e Bwana, ninasimama kama mtu aliye hai, ninasimama kama mwana aliyekombolewa, ninasimama kama mwana aliyenunuliwa kwa damu ya Yesu Kristo.
Wakorintho wa pili sura ile ya 7 mstari wa 10.
Ninasimama e Bwana kutimiza huo wajibu wa kuomba rehema, maana umesema katika neno lako, nami natafuta mtu atakayesimama mbele zangu na kulitengeneza boma.
Wakorintho wa pili sura ile ya 7 mstari ule wa 10.
Ninasimama e Bwana kwa ajili ya matengenezo, na matengenezo hayo ni toba yangu mbele zako, matengenezo hayo ni toba yangu mbele zako.
Subiri hujafika. Ndio. Ndio.
Ee Mungu wa rehema, rehemu kwa ajili ya watoto wangu, rehemu kwa ajili yangu, rehemu kwa ajili ya vizazi vilivyopita, kwa ajili ya sadaka walizotoa, madhabahu walizoabudu, sadaka walizotoa, maombi waliotoa, matendo waliotenda juu yetu e Bwana, kila kilichotufuatilia katika familia yetu, katika uzao wangu, jioni ya leo ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaita damu ya Yesu isimame kwa ajili ya isimame kwa ajili ya
Maana huzuni iliyo katika jinsi au iliyo kwa jinsi ya Mungu hufanya toba iletayo wokovu, hufanya toba iletayo wokovu. Huzuni yako, mahangaiko yako yabebwe katika namna ya kimungu ili toba yake ilete wokovu.
kwa ajili ya kutangaza rehema, isimame kwa ajili ya kutangaza msamaha, isimame kwa ajili ya kutengeneza mahali palipotokea magonjwa kwa sababu ya sadaka zao.
Yaani unaposogeza toba yako, iwe huzuni, kule kutokutaka, kule kutokufurahia, kule kutokuwa na amani, kule kuwa na uchungu kunapokuwa ndani yako, unapoenda mbele za Mungu, matokeo yake ya hiyo toba yalete wokovu.
Nasimama na damu ya Yesu kuondoa magonjwa, mateso waliyopata kwa sababu ya sadaka. Nasimama na damu ya Yesu Kristo kwa ajili ya kuondoa vifo na magonjwa yanayotokea katika familia zetu.
Uone kuinuka tena, uone vizazi kuinuka, uone taifa kuinuka, uone familia kuinuka, uone kanisa kuinuka, uone watu wawe na amani.
Nasimama na damu ya Yesu. Chochote ambacho Bwana kinapita kutokea kwenye misingi ya familia nilipotokea, familia ya ndoa yangu, familia ya mke wangu, familia ya mume wangu, e Bwana, nasimama na damu ya Yesu, damu ya agano, damu ya agano, kuondoa maagano ya kale yaliyofanyika.
Ukienda pale mwisho msalabani, Yesu anasema hivi, Baba, uwasamehe maana hawajui walitendalo. Amani niwapayo si kama
E Bwana, jioni ya leo nasimamisha agano la damu ya Yesu kuondoa kila uharibifu, kuondoa kila uharibifu, kuondoa kila uharibifu aliyokuumba Baba, katika jina la Yesu.
Kwa hiyo wokovu ulihusu watu kuwa na amani. Yaani kuna vitu vidogo
Nasimama katika madhabahu jioni ya leo Bwana, kama wao walivyoziendea madhabahu za Baal, madhabahu za miungu, wakaachilia sadaka, wakaachilia matamko, wakaachilia maneno katika ulimwengu na maneno hayo yakapata uhalali wa kufuatilia maisha yangu, ya kufuatilia uzao wangu, ya kufuatilia watoto wangu, ya kufuatilia ndoa yangu, ya kufuatilia maisha yangu na kuachilia uharibifu na kuniongoza kuziendea njia za uovu, njia za mateso, njia za shida.
Dogo vinafanya watoto wanaitwa watoto yatima, vidogo sana. Vinafanya watoto wanaitwa watoto wa mitaani, vidogo sana. Vinafanya wamama wanabaki wenyewe na watoto nyumbani, wababa wanaondoka. Yaani leo hii kuna staili mpya imekuja ambayo mpaka naogopa. Yaani baba anabeba begi tu, au anakuja anavaa nguo, anavaa mbili mbili. Lakini unakuja kushtuka unakuta kabati limebaki lenyewe, alishaondoka.
Jioni ya leo naikimbilia madhabahu yako, nakimbilia msalaba wako, nakimbilia sadaka yako, sadaka ya mwanakondoo, maana imeandikwa kwenye Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9, naye alitununua kwa damu ya mwanakondoo, naye alitununua kwa damu ya mwanakondoo na kutufanya kuwa makuhani na kutufanya kuwa
Yaani siku unashtuka ndio na yeye alishamalizia ya mwisho. Na mimi sibebi kingine chochote kwa sababu nimezaa na wewe, endelea. So uchungu matokeo yake yawe wokovu malizia.
Bali huzuni ya dunia
wafalme, nasi tukamiliki na
Aha.
hufanya
kutawala. Jioni ya leo damu ya Yesu Kristo ikanunue ndoa ya huyu mama, ikanunue uzao wa huyu mama, ikanunue watoto wa huyu mama, ikanunue familia ya huyu mama, mahali walipouzwa, mahali walipouzwa, mahali walipouzwa, kinachonunuliwa katika damu ya Yesu Kristo.
Huzuni ya dunia hufanya mauti. Roho ya uchungu hii ambayo yamezidishwa, uchungu uliozidi, matokeo yake ni mauti, vifo vya ghafla, watu kujinyonga, watu kujikataa, watu kuto kujipenda, watu kujitenga, watu kuacha.
Alipolazimisha hiyo damu ikaachilie maachilio ya kimungu ya kununua, ikaachilie ya kimungu ya kununua yeye na uzao wake, yeye na watoto wake.
Uchungu umepelekea watu kukaa mbali. Hawataki ibada kwa sababu hawaamini, hawataki watu kwa sababu hawaamini, hawataki mazingira kwa sababu hawaamini.
Maana imeandikwa, naye alituokoa na nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwanawe.
Wamekaa katika hali ya kukata tamaa.
Jioni ya leo nailazimisha damu ya Yesu juu ya kila sadaka, juu ya kila matamko, juu ya kila maneno, juu ya kila manuizo, juu ya kila miunganiko. Hiyo damu ikapite na kumnunua kaka huyu, na kumnunua mama huyu, na kumnunua baba huyu, na kumnunua kijana huyu, na kumnunua uzao huu.
Huzuni ya dunia huleta mauti. Rudi kule tunapofundisha hakika utakufa.
Uzao huu ununuliwe kwa damu ya Yesu Kristo.
Hapa ndio tunachotuambia tafsiri ya kifo ni uchungu ndani.
Magonjwa wanayopitia wasiyapitie tena. Hiyo kazi ya magonjwa, laana ya mateso, laana ya mahangaiko, laana ya kuharibikiwa, premature death, tunaikataa kwa damu ya Yesu Kristo.
Nini niteseke hivi? Bora niende nikateseke huko. Yaani haiko sawa kuteseka hapa, ni bora kuacha hapa aende kuteseka pale, lakini mateso ni yale yale.
Damu ya Yesu Kristo ipite na kumnunua, ipite na kumtenga na miunganiko ya kwao, atengwe na miunganiko ya kwao, miunganiko ya kwao inayofuatilia.
Sasa kwa nini uache hapa uende kuteseka?
Damu ya Yesu Kristo ipite na kuachilia mipaka, ipite na kumnunua, anunuliwe kwa jina, anunuliwe kwa jina, uzao wake ununuliwe, tumbo lake la uzazi linunuliwe, mauti iliyokaa kwenye tumbo yenye uhalali tunaachilia damu ya Yesu Kristo, hilo tumbo linunuliwe, ili pasiwepo na mauti tena.
Kwa nini usitengeneze hapa ili mateso yasiwepo kabisa? Sasa sijui nafundisha mzee Mloka vitu vigumu, Wakristo wako wamenyamaza kimya, yani wananiangalia.
Damu ya Yesu Kristo imuunganishe na madhabahu yako, imuunganishe na sadaka ya mwanakondoo, imuunganishe na sadaka ya kimadhabahu, sadaka ya kimadhabahu, na sadaka ya kimadhabahu, madhabahu ya Yesu Kristo iliyopokea damu, iliyopokea damu, iliyopokea damu, iliyopokea damu.
Sasa mchungaji, mchungaji. Petro wa pili 2:20-22. Petro wa pili 2:20-22. Petro wa pili 2:20-22.
Haikupokea damu kwa ajili ya wenye haki, ilipokea damu kwa ajili ya wenye dhambi, ili hao wanaomwamini Kristo, ili hao wanaofuata Kristo wapate kununuliwa. Nasi tunaipeleka hiyo damu katika madhabahu, wanunuliwe kwa damu ya Yesu Kristo. Wanaozuiwa wasiolewe, damu ya Yesu Kristo inunue ndoa kwa ajili yao. Wanaozuiwa wasizae, damu ya Yesu Kristo inunue hiyo ndoa kwa ajili yao. Damu ya Kristo inunue hayo matumbo, waruhusiwe kuzaa kwa damu ya Yesu Kristo. Macho yaliyofungwa, akili iliyofungwa, ufahamu uliofungwa, damu ya Yesu Kristo ikapite kwenye hiyo misingi, ikapite kwenye hiyo misingi na kuondoa misingi ya vizazi vilivyoharibika, iashirie matengenezo kwenye misingi, iashirie matengenezo kwenye misingi. Hiyo damu ipite na kuandika taarifa mpya, na kuandika taarifa mpya, na kuandika taarifa mpya, na kuandika taarifa mpya.
Nisikilize vizuri. Ni bora usingejua hichi na kile,
Mahali walipofungwa wasipige hatua, damu ipite na kuachilia hatua mpya kwa ajili yake, maana hiyo damu imemnunua, haikumwagika bure, ilimwagika apate kumnunua.
ulikuwa salama. Hatari inakuja wapi? Umejua alafu acha kwenda kufanya.
Nasi tunailazimisha hiyo damu katika hiyo anunuliwe, katika hiyo anunuliwe, katika hiyo apewe wokovu, katika hiyo apewe hatua, katika hiyo apewe neema, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Yaani umejua alafu fanya masiara. Umejua alafu chukulia poa. Umejua alafu take easy. Uone matokeo yake. Hatari ujue. Ni bora usingejua kabisa juu ya namna ya kwenda kuomba toba ya misingi ya uzao kuliko ukajua namna ya kwenda kufanya toba ya misingi ya uzao alafu wewe usifanye.
Maana umesema nami nikatafuta mtu na mtu ndio huyo, na mtu ndio huyo yuko mbele zako. Kama ulivyosema, ninatafuta mtu atakayesimama mbele yangu ili nipate kutengeneza mahali palipobomoka.
Yaani anguko lako
Amesimama mbele yako sawasawa na Ezekieli 22:30, yuko mbele yako, anataka kutengeneza, anatengeneza kwa njia ya toba.
sio dogo. Na ndio maana mara nyingi hata jana niliwaambia haya masomo sio rahisi kusikia watu wanafundisha, ni wachache sana.
Toba yake ikubalike, toba yake ikubalike, toba yake ikubalike.
Tena wanafundisha katika hali ya ugumu sana,
Walisimama watu wa ukoo kwao wakaachilia uharibifu, na sasa hawapo.
sio hali nyepesi kama vile receive, hamna.
Aliyeko hapa yeye amesimama katika madhabahu yako, anaazimisha neema yako, anaazimisha toba yako katika toba yake atengeneze, kama wao walivyosimama katika madhabahu wakaachilia uharibifu.
Lakini shida yake ni nini? Kwa sababu yanamtaka mtu kwenda kuchukua hatua na yanakulazimisha.
Ni watu
So huna option, umeingia kwenye hii ibada, huna option.
katika toba ya Bwana usikie, katika rehema Katika toba usikie, katika msamaha usikie, neema yako ikaingilie kati, neema yako iingilie kati, neema yako
Mwangalie jirani yangu, mwambie There is no option. Hakuna njia nyingine. Hapa ni kutupa Huna njia nyingine, huna pa kujificha,
damu yako anaenda kushiriki, ukaazimishe
maana nuru imewaangaza.
jipya, ukaazimishe agano damu yako na mwili wako anaenda kushiriki,
Huna namna ya kujificha. So unachotakiwa ni kufanya katika uaminifu, kufanya katika uaminifu, kufanya katika uaminifu.
La mwezi huu ikaachilie neema mpya,
Sasa ukiangalia pale kuna uchungu utauona katika maeneo matatu. Eneo la kwanza ni uchungu wa kuzaa, unabadilishwa kuwa utungu.
kitu kipya Ya familia ya kwao, ya kwamba amekubalika,
Uchungu wa uzazi, deliverance inabadilishwa kuwa utungu. Yaani alikuwa anazaa kwa uchungu, alitakiwa kuzaa kwa uchungu. Uchungu huu wa uzazi ulikuwa ni pushing process, lakini utungu ni fearing process, yaani ni eneo la hatari au lenye uhatarisho.
lango la ndoto, la ndoto nao Mazuio katika ulimwengu wa roho, mwili wa Kristo ukaondoe
Yaani unaweza kupona au ukafa,
aone mpenyo, aone mpenyo katika ibada mpenyo katika maombi yake,
unaweza ukapona ukafa wewe, yeye akapona unayemleta, au mkafa wote.
Katika jina la Yesu Kristo, la Yesu Kristo
Utungu ni tofauti na uchungu. Na siku hizi wamama wanasema mama ana uchungu, anaanza kupata uchungu ili adelive, kuna kitu kinakuja kinabadilika, kinakuwa utungu, anakuwa kwenye riski.
Kwa sababu ya neema uliyoiachilia.
Uchungu ni ile process ya mwanzo ya kwamba hawezi kupushi njia ifunguke, sijui nini, hapo anaanza na uchungu, lakini ikibadilika ili mtoto afikie kiwango cha kutoka, ni utungu unafikia hapo.
Inatokana
Na mwingine anaweza kutoa mtoto akamalizwa hapo, na mwingine anaweza kutoa mtoto na yeye wakawa wazima, na wengine wanaweza wakawa wote wameishia hapo.
Ni faida
Ndio maana wanadamu, mama akienda kule kuna ile fomu una saini,
na uzao. Kwa sababu hiyo wewe ndiye uliyempa nafasi na wewe halali, na wewe
Baba kubali tu, ndugu, kubali tu, You decide. Nini kinachokufanya kudecide ni utungu, sio uchungu. Uchungu haujawahi kumuua mtu. Mbona huyo mtu amekuwa anaishi nao?
Mbele zako uniondolee haya mateso, uondoe huu uharibifu, uondoe
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo eneo la kwanza ni hilo la namna ambayo huyu mtoto anapatikana. Na hapa niwaambie vijana wenzangu, waheshimuni hao wamama,
katika jina la Yesu.
Ningeona hiyo procedure, ningeona hilo pito, ningeona hiyo hali, singeweza kunyanyua mdomo tu kaongea, "Ah, singefanya hiyo kitu. Ningenyenyekea sana, ungetii sana, ungeheshimu sana, ungemwombea sana, ungempenda sana, ungejitoa sana. Moja mimi nimekaa na mamangu hivi, nimeokoka. Mamangu nilimuona hapa, huwa haongei sana, lakini tumekaa zetu hivi tunakula story.
Mapito yangu, tazama
Wewe kaamu nyumbani, njoo leo, funga watu wasije. Nikienda nyumbani watu wanakuwa wengi, wao wanataka niwasikilize.
vita
Mama akasema funga leo watu wasijue umekuja. Nikamwambia haya. Nikamwambia dogo, kapaki gari sehemu nyingine, nyumba nyingine, alafu watu watajua hamna mtu. Nimeshaondoka. Tukakaa, ananieleza mimi nimekaa tumboni miezi 12, mwaka sina meno, nilizaliwa nayo.
Nimesimama katika madhabahu
Ananiambia nilihangaika mpaka akaja mzungu na daktari kipindi kile mzungu, akasema hii ngoma hii
ninaomba kiasi cha
lazima tufanye moja mbili tatu. Mama ananiambia alafu risk process.
fadhili zako, ufute hilo Uondoe hilo teso,
Na vijana hawaambii ukweli, hawaambii ukweli ya kwamba haujapatikana hivi hivi. Mimi kila mwanangu nilijifunza, naandika historia yake. Elisha nimempata hivi, Elishama amepatikana hivi, Elishaeli kapatikana hivi. Siku vikikua nitavipa vitabu vyao mkasome, ili nikizeeka mnitunze. Mnajua mzee ameshazeeka, procedure hiyo haiko kawaida. Halo, halo, usimchukulie mama poa, usimchukulie mama poa. I tell you, usimchukulie mama poa. Ninataka muwe serious kwenye hichi kitu nawafundisha, kwa sababu uchungu unabadilishwa kuwa utungu katika process ya uzazi. Hamna ambaye hatazaa, hamna tasa. Kama wote tunahitaji kuwa na watoto na wote tutahitaji watoto wetu wawe na watoto, hii ni procedure ambayo kila mtu atapitia. Kama ndio, lazima kutubia hiyo kitu.
Mimi mke wangu akiniambia tu baba ni mjamzito, naanza kuomba toba. Kuanzia siku hiyo, yani mimi maombi ya toba. Mungu rehemu, Mungu rehemu, ondoa utungu, achia uchungu, ondoa utungu, achia uchungu. Utungu usiniamulie vibaya, utungu usiniletee mauti, utungu usiniletee ajali. Naanza kutubu, sababu anaweza akaenda asirudi. Mimi sitaki kuitwa mjane, unajua mgane, sitaki, naomba arudi. Hivi process ya mchungaji kupata mama mchungaji nafikiri ndogo? Wadada wote hawa wanaomba waolewe, alafu mchungaji hajaoa, unategemea nini? Sio process ndogo, unajua. Sasa na Mungu alishanivusha huko. Watu wanacheka wanafikiri utani, sio mchezo. Huyu anasema mchungaji, nimeonyeshwa maono. Huyu anasema mchungaji, nimeota ndoto. Huyu anasema, utajibu ipi? Mchungaji, Bwana amenionyesha, amenionyesha. Amekuonyesha nini? Hajibugi alichoonyeshwa. We, hawa vijana hawa. Haya. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unaelewa ninachokieleza. Eneo la pili la uchungu ni tamaa. Ni tamaa. Ni tamaa ya mwanamke inaondolewa kwenye vitu vinavyoonekana inawekwa kwa mtu. Sasa sijajua leo hii imekuwaje. Tamaa ya mwanamke inakuwa juu ya mwanaume. Wana, kuna lugha mnaongeaga nyinyi vijana siwaelewi, na wasikilizaga ila siwaelewagi. Yaani anayetamani sio mwanaume, anayetamani ni mwanamke. Sasa tamaa ya mwanamke haiko kwenye maendeleo, iko kwa mwanaume. Ikiwa kwa mwanaume, eneo la tatu la uchungu linaongezeka pale, linakuwa ni kumilikiwa, kutawaliwa, ya kwamba utatawaliwa, kwa sababu mwanzo walipoumbwa hakuwepo mtawala, alikuwepo kiongozi na msaidizi, hakuwepo mtawala. Baada ya anguko anainuka mtu anaitwa mtawala. Amri. Anguko ndo linaleta amri, lakini before anguko ukisoma sura ile ya tatu anasema vizuri, akamuumba mwanaume na mwanamke akawaumba. Lakini baada ya anguko ndo mwanamke anatawaliwa na mwanaume. Kutawaliwa kwa mwanamke na mwanaume ni adhabu. Sasa nisikilizeni nyie wamama mlioolewa na wababa mliooa, kumtawala mke wako ni kuto kuokoka, na kutawaliwa na mume wako ni kuto kuokoka. Hamjaokolewa bado. Kwa nini? Kwa sababu wokovu unatuondoa kwenye utawala, unatuleta kwa kiongozi. Anasema mwanaume ni kichwa cha familia kama Kristo, na mwanamke ni mwili kama Roho Mtakatifu. Kwa hiyo waliookoka wanandoa hawako kwenye utawala, wako kwenye uongozi. Hawako kwenye mamlaka, wako kwenye pendo. So watu wengi wana struggle kwa sababu hawajavuka hicho kiambaza. Hakuna toba iliyoenda ikatubiwa ikawaondoa kwenye utawala, habari ya amri, sheria, taratibu, ikawaweka katika namna ya vipi tunaenda, tunaendaje, tunaanza kwenda lini, tunaenda na usafiri gani. Inaeleweka? Kwa sababu hii safari hausafiri peke yako, tunasafiri wote. Tunaondoka lini kwa hii safari? Tunaendaje? Tunaenda na usafiri gani? Tutarejeaje? Unaona tofauti? Yaani aliyeokoka mwanaume kwenda kupika jikoni sio issue, sio issue, sio issue. Vijana nisikilizeni, yaani ukiwa umeokoka wewe kupika sio issue, kufua sio issue, sio issue, sio issue. Yaani kumwandalia mkeo sio issue, ni sehemu ya love. Lakini kwa ambaye hajaokoka ni amri. Sasa usiende ukamwambia mume wako wewe hujaokoka ndio maana utaamua makesi Mi sipo. Oho, shauri zako. Lakini nataka nikwambie hivi, toba ikishuka, yaani mnaona tu kushirikiana na mnaona kushirikishana, yaani hamuoni kuamrishana, na hamna akaunti ya huyu wala ya huyu, hamna fedha ya huyu wala ya huyu, hamna nyumba ya huyu wala ya huyu. Kama hamjaokoka, hati mbona umeandika majina yako yote? Kwa sababu ndoa, kuwa na jina sio kumiliki. Yaani kwa sheria yetu ya nchi, kuwa na jina eti ni Sumila. Labda nirudishe nyuma mwaka ambao sijamuoa, kwa sababu kwa sheria ya ndoa vyote vilivyopatikana baada ya ndoa vyote vyote, havijalishi vinasoma nani, ni sehemu moja tu vinavyosoma mwanamke ndoa havina mwanaume. Ndio ubaya wa hii nchi. Yaani vinavyosoma jina la mama havina mwanaume, lakini vinavyosoma jina la mwanaume vyote vina haki ya mwanamke. Kwa hiyo unapambania haki yako ambayo ipo tayari. Sijui naeleweka, sijui naeleweka. Kwa hiyo usiende ukaanza ukagongwa. Lakini waliookoka, mimi nakwambia, kuna wageni mmekuja nyumbani kwangu, na hata mimi naamka naenda na wahudumia, na watu wanashangaa, mchungaji. Wengine wanatetemeka, mchungaji hamna. Naambia hapa mko kwangu, siko madhabahuni, hapa ni kwangu, na kuna sheria za nyumba yangu. Wewe usiniletee za nyumbani kwako, tulia uhudumiwe hapa. Kama ni mimi nitakuhudumia, nitakuhudumia. Kama ni zamu yangu siku hiyo, je, kwenye ratiba ya nyumbani nataka nipigwe mimi? So kinachofanya watu wakashikilia nafasi, mimi ni mwanaume, mimi ni mwanamke, hey, hey, ile hali ya utawala. Kinachotesa ndoa nyingi leo, kinachowatesa vijana waowi na vijana hamuolewi, ni hali ya utawala. Lakini waliookoka mbona wanatembea wa pamoja tu pale. Alafu bahati mbaya, unajua nilikuwa ni jana, nilikuwa naangalia picha na mama alisema tunaweza kufanana, yani kama mtu na mdogo wake, kumbe mtu na mmeo. Siku moja anakuja mtu anasema hivi, yule mdogo wako yupo? Mimi nimekaa zangu nje na kapensi kangu, nikasema dai dada yule amenidharau kiasi hicho. Nini kinaondoa mtu kwenye ardhi? Ni toba ya msingi. Usipigane vita na mume wako kwa sababu anakuamrisha amrisha. Usipambane na mtu wa mahusiano yako, pambana naye rohoni, mshushe kwenye msingi. Unapambana na jengo kimsingi ile imekomaa, itainuka tena, ukibomoa najenga tena. Yerusalemu silibomolewa, silijengwa tena? Yeriko silibomoka? Bomoa msingi, achana na kuta. Ukigusa ulijenga msingi, kuta automatic inaenda inakuwa kifusi tena, wewe unadondoka vibaya sana. Sasa unahangaika kusukuma ukuta, nguvu zenyewe za kusukuma ukuta, unajitesa, unajichosha. Saa 2 imefika, simama. Naweza mambo mengi, lakini simama niombe na wewe. Kesho Mungu anisaidie, ni aniwezeshe niwepo. Tutaongea kipengele cha tano ambacho watu wengi mmedanganywa sana sana. Hata mimi nilidanganyikaga. Siku moja alikuja mhubiri mmoja, sisi wahubiri sisi mbinguni sijui sana, tukiwa na njaa tunatafuta triki ya kupata hela. Yaani sisi wahubiri noma, yaani si kaeni na sisi kwa akili noma. Wakati mwingine mtu anakuja anafundisha, yani unajua kabisa huyu anafundisha njaa. Maana Biblia inasema leteni zaka kamili, pawemo na chakula ghalani. Ghala lisipokuwa na njaa, mafunuo yanakuja. Ya kesho nafundisha kitu very sensitive na very, yani very sensitive kwa namna ya watu wengi imewatesa sana. Nilikuwa namuomba Mungu leo, nilikuwa sehemu nimekaa namuomba Mungu Anisaidie katika lugha ile ananisemesha, niseme na watu katika hiyo lugha, lakini katika tafsiri ya vile vifungu watu waelewe katika tafsiri, nisiwepo na neno langu, waelewe katika tafsiri ya hivyo vifungu. Bwana Yesu asifiwe. Utaona kuna vitu 11 Adamu anaambiwa, viko 11 ambavyo vinaelezea hakika utakufa, viko 11, na kesho tunaingia cha tano. Alafu tukimaliza 11 tunaanza kueleza vitu vingine sasa huko mbele ambavyo kwa hivyo kujinasua wewe ni rahisi sana. Kwa nini tunaweka hii base? Ili ujue how to play, unaombaje na unaomba wakati upi, unaomba nini. Na ukiangalia mwezi wa kwanza tumesema Yesu ni ukamilifu. Kwa nini ilitangulia? Ili tunapokufundisha haya ujue namna ya kumchukua Kristo kumuingiza kwenye hayo mazingira ili wewe uvuke. Tungeanza kufundisha haya without Kristo, ungehofu, ungekimbizana kimbizana, lakini kwa sababu Kristo ameshatangulia, amewekwa kama base, una nguvu. Lakini jambo la pili, tunafundisha haya, ndio maana tunasema ibada ya sakramenti ni kila siku, kwa sababu tunajua kwa nguvu yako huwezi. Huwezi. Tena tumetoka hapa, mtu ananipigia simu anasema, mchungaji, nimekabwa. Hey, yani wamenikaba. Ngambia wamekukaba vipi? Anasema yani kwanza nilivyofika nikakuta chumba chote kama kimejaa hivi, yani kama vile wametoka huku kanisani wananisubiri nyumbani. Kwa nini? Kwa sababu nimegusa vitu ambavyo ni nyeti kwao, na nasikia sauti inanisemesha ya kwamba unajifanya mjuaji, unajifanya mjuaji. So kwa nini tunakushirikisha? Ili upate pa kusimamia kama base. Mimi najua hamna ibada zaidi ya hiyo, hamna ombi zaidi ya hilo, hamna katazo zaidi ya hilo, hamna zuio zaidi ya hilo. Yaani damu ya Yesu is a seal, ni seal, inategemea vile wewe unaitumia. Usishiriki tu kawaida hii ibada, usishiriki kawaida, usishiriki kawaida. Ninakutahadharisha, ukishiriki kawaida unajiongezea dhambi, mizigo katika mizigo ulionayo. Shiriki as a prayer. Unapoisogelea hata kesho unapokuja, yani ya jana ikutane na ya leo, ya leo ikutane na ya kesho, ya kesho ikutane na ya kesho kutwa, ya kesho kutwa ikutane na ya mtondogoo, vikamilishane, alafu vikukamilishe. Amen, amen, amen. Damu ya Yesu inanena mema, damu ya Yesu inanena mema, damu